Lubasha anasema kumekuwa na utitiri wa maabara za vipimo vya binadamu ambazo hazina ufanisi. Siku hizi hata ukipeleka soda ukasema mkojo lazima uambiwe una kichocho au UTI. Je, wizara imeweka control, udhibiti kwa kiasi gani?
Tunaendelea kudhibiti kupitia bodi ya maabara na tunataka tuende mbali zaidi kuweka mifumo yetu ya udhibiti iwe vizuri zaidi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niongelee Masudi, ambacho ni tutoe elimu, kwa sababu leo tunapata fursa ya kutoa elimu kwa jamii.
Ndio.
Maabara zetu nyingi zimekuwa zinatoa majibu ya uongo kuhusiana na ugonjwa wa typhoid na UTI.
Okay.
UTI na typhoid sio kipimo ambacho unapata majibu leo. Ukaenda hapo sasa hivi baada ya masaa mawili unaambiwa una UTI.
Mm.
Haiko hivyo. Na asilimia zaidi ya 70 ya homa sio malaria, sio typhoid na wala sio UTI.
Mhm.
Sio bwana vizuri. Asilimia zaidi ya 70 ya homa ni virusi. Tunapata vigonjwa marusi, virusi hivi vya kawaida tu ambavyo dada siku 3, 4, 7 vinapotea.
Mm.
Sasa wengi wanaenda kule, unasikia homa, unasikia viungo vinauma, sijui unasikia mwili ovyo ovyo, wanakwambia una malaria. Sio kweli, malaria ni kidogo sana. Sasa hivi wastani wa taifa ni asilimia 14 wagonjwa wa Tanzania wana malaria.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa ni kwa kiwango cha chini sana. Lakini la pili, typhoid sio kipimo ambacho unaenda sijui mtu anakupima anakwambia bwana wewe una typhoid. Ukitaka kudiagnose typhoid kitaalamu, sisi ndio wenyewe wataalamu wenyewe, unatakiwa mtu akuchukue damu, akaende maabara akaipandikize ile damu, tuje tuangalie vimemelea vimeota.
Ndio. Sawa.
Inachukua masaa 72. Na mimi niseme tu, daktari mzuri anatakiwa kupe dawa moja. Juzi nimekutana na binti mmoja akapewa dawa karibia 4. Yaani mtu anachokifanya anahakikisha kwamba anapiga na risasi zote kwa kutaka kuua sisimizi. Lakini unaoma, unaenda kwa daktari anakuandikia dawa ya malaria, anakuandikia dawa za kupunguza homa, anakuandikia antibiotiki na dawa ya kuchua juu. Basi huyo sio daktari, huyo ni mganga kienyeji.